Gazeti la Financial Times limeripoti kuwa kampuni ya Yankee Global Enterprises ya taifa la Marekani, ambayo ndio kampuni mama ya timu ya MLB, na kampuni ya uwekezaji wa Main Street Advisors ya Los Angeles, Marekani, ambayo ina wawekezaji mbalimbali wakiwemo LeBron James pamoja na mwanamuziki Drake, wanakaribia kufikia makubaliano ya kuinunua klabu ya AC Milan ya taifa la Italia kwa kiasi cha zaidi ya dola za Marekani bilioni 1.2. Mkataba huu utawafanya sasa LeBron pamoja na Drake kuwa wawekezaji waliowekeza fedha katika jiji la Milan katika taifa la Italia, lakini kupitia kampuni ya Main Street Advisors, na hivyo hisa zao hazitokuwa za moja kwa moja katika klabu hiyo. Hii sio mara ya kwanza kwa star wa mpira wa kikapu LeBron James kuwekeza katika biashara ya michezo ambayo imezidi kumtajirisha, kwani Juni mwaka 2022 alikuwa ni mchezaji wa kwanza wa ligi ya NBA aliye hai kufikia hadhi ya kuwa bilionea, akiwa tayari anamiliki hisa za Boston Red Sox, lakini pia Pittsburgh Penguins pamoja na klabu ya soka ya Liverpool.